Huyo.
Wewe ndio umesema. Si mnashukuru pointi 3 kwetu muhimu.
Naona chozi lilikuwa linalenga lenga karibia
So linalenga lenga limetoka. Limetoka. Yeah.
Au nini tunaita mapenzi ya dhati ama huba?
Ni mapenzi na mahaba. Yeah. Mahaba afu changanya na mapenzi.
Yanga wanasema timu yenu ni mbovu, haina uwezo wa kuchukua ubingwa tena, na ndio maana imedondokea shirikisho. Hebu tuambie wewe shabiki, unaonaje chama lako?
Yeah, hii ni mechi ya mabingwa wa nchi hii. Hayo ni maneno yao wamezungumza kwamba Simba ni mbovu, Simba haichukui ubingwa. Mimi niwaambie kitu kimoja, Simba itapoteza game, Simba itapoteza mechi, Simba haipotezi ubingwa. Simba itapoteza mechi, Simba haipotezi ubingwa. Afu wajue sisi tuna Mungu, afu Mungu ni mkali sana. Mungu ni mkali sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hongera kwa wachezaji wetu kwa hichi ambacho tumekipata. Ni moja kati ya kitu ambacho tulikitarajia. Japokuwa game ilikuwa ngumu kwa upande wetu. Hongera kwa polisi, wameonyesha ushindani, lakini mpira ni mchezo wa makosa, wamekosea, tumewaadhibu. So wana Msimbazi, mashabiki wa Simba, wale wote ambao mara nyingi uaga wao wanafurahi wakati wa matokeo mazuri tu. Wao wanaona Simba ni nzuri inapopata matokeo mazuri. Mimi niwaambie kitu kimoja. Hii Simba ni ya kwetu. Hakuna mwenye Simba zaidi ya mashabiki. Ukiisusa Simba leo, wewe ndio shabiki wa Simba, utadhalilika mtaani, utatukanwa mtaani kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba. Nawashukuru mashabiki wote tuliojitokeza leo uwanjani kuisupport timu yetu. Hatukujali kwamba tulipoteza mchezo siku ya Jumapili. Tumekuja kwa sababu tuna mahaba na mapenzi ya timu. Hiyo ndio maana ya neno nguvu moja. Nguvu moja ya Simba haidhihiriki kwenye furaha. Simba ni timu yetu. Kwenye furaha tupo nayo, kwenye maumivu tunaumia nayo. Hata wachezaji ambao mna watu ambao juzi waliwatukana na kuwadharau, leo watatembea barabarani na kujitapa kwamba umemuona Bernard Morrison, umemuona alichokifanya, wakati juzi walimtusi. Huo sio mpira. Tujiepushe kuwa mashabiki wa matokeo. Naomba wana Msimbazi tutoke. Timu yetu ni kubwa. Timu yetu ndio timu ambayo ikipoteza mechi stories zinakuwa nyingi, kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo ina content. Wengine wakipoteza sio habari, Simba ikipoteza mchezo ni habari. Na mmeona juzi Simba imepoteza, kwenu imekuwa habari waandishi. Ndugu zangu waandishi wa habari, maana mimi niko humo humo, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mashabiki wa Simba, tujifunze kupenda cha kwetu. Mimi leo nimetoka chozi si kwa sababu na labda sijaona timu ikicheza. Naumia, yani naumia kutoka kwenye moyo kuona why hatupati matokeo, lakini tumekuja uwanjani kuhakikisha tunaisapoti hii timu. Sisi tutapoteza mechi, hatutapoteza ubingwa. Tumeangukia shirikisho, tunarudi shirikisho, tushajua mpinzani wetu. Naamini wachezaji wetu, Simba anapojeruhiwa anakuwa ni zaidi ya Simba. Wachezaji wetu watarudi kwa morali tayari. Tumeshaona leo kocha amesimama Itimana eh? Yeah. Tumeona leo wachezaji wetu wamecheza kwa kujituma sana, wameumia na yale matokeo ambayo tuliyapata. Kwa hiyo Jumapili pia tujitokeze kwa wingi zaidi ya hapo ambapo tumejitokeza. Njooni wana Msimbazi, Simba ni ya kwetu. Njooni tuishabikie hii timu, tuhakikishe tunatetea huu ubingwa. Ubingwa hautetewi kwa wachezaji peke yake. Ubingwa unatetewa na mashabiki kuja uwanjani. Kila mtu atetee jukumu lake. Sisi mashabiki jukumu letu ni moja, kuja uwanjani na kuisapoti timu yetu, si ndio? Jukumu la wachezaji ni kuhakikisha wanajitoa, kuhakikisha timu inapata ushindi. Jukumu la viongozi ni kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Tunajua wanacheza sana mechi zetu, tunajua wanahujumu sana timu yetu, lakini sisi ni nguvu moja, alafu sisi wana Msimbazi tuna Mungu, alafu wao wana Mama J. Yeah.
Kai Mziwanda, ulionekana mechi dhidi ya Galaxy hukutaka kabisa kupiga story na mtu yoyote.
Kwa kweli
Yes, na katika mpira kuna matokeo matatu.
ni kweli kabisa.
Kuelekea Jumapili dhidi ya Coastal Union, kwa Simba hii ya bahatisha bahatisha, unadhani utatoka wapi?
Yeah. Ya, unaisoma wewe. Mimi naamini wakati pia tunakuja kucheza na polisi tuliambiwa hivyo hivyo, tutatoka wapi? Jamani, hii ni Simba. Hii ni Simba. Simba sio kichwa cha nyoka. Mdomo wa Simba haunuswi. Ukiunusa ni hatari kwa afya yako.
Hii ni Simba. Watu waelewe tu hivyo. Mimi mechi ya juzi of course, unajua watu wanasema ukiwa kwenye furaha sana usitoe maamuzi. Ukiwa kwenye hasira sana pia usitoe maamuzi. Kuna wakati sisi tunaumia. Sawa sawa. Sasa mtu kama mimi nikiwa kwenye maumivu makali labda na hasira nimekosa matokeo, unataka je mimi nitaenda kuongea nini? Sasa nitaongea hasira, mwisho wa siku unajua neno moja linaweza lika affect watu zaidi ya 100. Tayari Mziwanda ni watu anafuatiliwa na watu wengi hususan mashabiki wa Simba. Nashukuru pia Vibwengo nao wananifuatilia, hususan mashabiki wa Simba wananifuatilia sana. Sasa nina hasira, nimezungumza labda kwenye hali ya hasira. Uoni kwamba lile neno langu ambalo nimelitoa kwa wakati ule na hasira linaweza kwenda kujenga effect gani kwa watu? Watu wanaweza kuathirika kivipi? Kwa hiyo kuna wakati kama una hasira sana usizungumze. Mimi juzi nimekataa kuzungumza na ndugu zangu. Walionifuata nimewajibu, jamani, sio kama nilikuwa sina ya kuzungumza, lakini ninajikuta nitazungumza kwenye hali ya hasira, lakini mwisho wa siku kinaweza kutokea cha kutokea. Ile neno langu ambalo nilizungumza kwenye hasira likaenda kuaffect watu wengi. Jumapili mchezo ambao umeuzungumza, hiyo hiyo Simba ambao unaizungumza wewe, tia maji tia maji. Bwana, sisi mwendo wetu ndio huo huo. Kwani msimu uliopita tulikuwaje? Tulianza kwa kudraw, tukaja tukapigwa tena. Lakini tulirudi tukakaa kwenye engo yetu, mwisho wa siku tumeuchukua ubingwa na tumefika robo finali. Kitu cha msingi, wana Msimbazi, muwe na imani na wachezaji ambao wamesajiliwa. Naumia sana kuona kwamba watu Chama hayupo, Miquissone hayupo, haisaidii chochote. Unavyozungumza hivyo, hawa ambao wamesajiliwa wanajisikiaje? Wanahisi wao si kitu. Lakini pia hii ikawafunza wachezaji kwamba kwa nini wanatajwa wao? Kwa nini watajwe wale? Kwa nini wao wasifanye majukumu yao tukawasahau wale? Naamini kwa wachezaji ambao wamesajiliwa tutasahau kila kitu. Simba atapoteza mechi, hapotezi ubingwa. Na tunashukuru wameshajichagulia mpinzani wao. Sisi tunashukuru Mungu. Yaani tayari washajichagulia mpinzani wao ni Azam, kwa sababu sisi sio level zao. Yaani sisi wana Msimbazi, sisi na timu yetu sio level zetu sisi ni kubwa. Umenielewa? Yaani sisi level zetu ni kubwa, ndio maana sisi juzi tumepoteza mechi, kwetu imekuwa habari kubwa kweli kweli. Lakini kuna timu zinapoteza mechi hakuna kinachozungumzwa zaidi ya bra bra. Sisi mpaka kesho ni story, story tu ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Simba. Mti ambao una matunda na unapigwa mawe. Ukijiona wewe ni mkubwa, lazima changamoto zikuandame. Tutasimama imara kwa sababu tunayemtegemea sisi ni Mungu wala sio Mama J.
Baada ya kupoteza hii game ya Botswana hapa Uwanja wa Taifa, watu wanasema zile slogan zenu ni mieyusho, ile slogan ambayo mlitumia tofauti na zile slogan ambazo zilibuniwa na yule mtu aliyeondoka. Kwenu ikoje?
Kwani slogan inacheza bwana? Slogan haichezi. Uheshimu ni mpira basi. Heshimu ni mpira. Heshimu ni mpira. Kulikuwa na slogan inaitwa Return of Champion. Watu wakapigwa nje ndani, wakapigwa mbele na nyuma. Sisi Tanga tutasema umegeuzwa kama samaki pona. Yaani umepigwa mbele na nyuma, umegeuzwa geuzwa. Kwa hiyo ukisema slogan inacheza, irudie slogan ya Return of Champion, alafu niambie imeleta matokeo gani, na imesemwa na huyu ambaye wewe unamzungumza. Imeleta matokeo? Wametoka hawajatoka? Sisi tumetoka, kabingwa tuko wapi? Ambao tukicheza mechi yetu nyumbani na ugenini tukishinda tunaenda makundi. Kwa hiyo slogan haichezi. Yaani Simba ni ile ile, tofauti ni kelele tu. Kelele ndo zimepungua. Zile kelele zilikuwa ambazo zinapigwa. Simba ni ile ile, utofauti ni kelele. Kelele ambazo zilikuwa zinapigwa pigwa huko hazipo tena. Ila Simba ndo ile ile. Yeah. Slogan haichezi bro. Ukitaka kuniambia slogan inacheza, kanitafutie ukubwa wa slogan wa Return of Champion, alafu niletee. Ikiwa na matokeo nitakwambia slogan inacheza. Wachezaji ndio wachezaji.